Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Ni taharuki na taarifa ya uongo iliyoibua sintofahamu ya wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga katika soko la simu 2000 maarufu kama Mawasiliano, ambapo barabara zikafungwa wakidai mradi wa mabasi yaendayo kasi DART, wakihitaji eneo hilo ili kuweka karakana. Huyu hapa mwananchi ama mfanyabiashara waliyeingia barabarani na kuandamana akielezea kwa uchungu.
Siku mbili nyuma tumepokea taarifa kwamba tayari DART washakabidhiwa ile eneo kwa ajili ya kuweka karakana hapa. Sisi kama wafanya biashara hatukubali na hilo swala kwa sababu hili soko linahudumia zaidi ya raia 5,000 kwa siku. Leo unakuja kwa karakana hapa, alikuwa kwamba ukienda Luguruni kule, yapo maeneo wanaweza kwa karakana kule. Tunajiuliza maswali, kwa nini wajenge karakana hapa sehemu ambayo kwamba inatoa huduma kwa jamii? Lakini pia kinachotuumiza sisi ni kwamba haya mazingira unavyoona hapa, kila unayemuona hapa ana majukumu kama jinsi ambavyo wao wana majukumu. Tunategemea kwamba serikali iwe na sisi bega kwa bega kwa kila hatua kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Sisi lengo la kuwapa sisi leo ni kutaka kujua, je, ni kweli DART wamepewa ile eneo au bado? Amezungumza mkuu wa wilaya, mimi sikuwa nilikuwa kwenye gari maana nilikamatwa. Amezungumza mkuu wa wilaya pale kwamba hili ni eneo la nini? Ni soko rasmi, si ndio? Tuna clip za mwaka jana alikuja mkurugenzi, alikuwa ni Beatrice. Tulimuuliza pale mbele ya mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, alikuwepo mkuu wa mkoa Amos Makalla, lakini pia mkuu wa wilaya alikuwa ni Harry James. Alikiri kwamba ni eneo la nini? Eneo la soko. Leo unakuja unaambia kwamba unataka uweke karakana. Uweke karakana ile eneo ushaua kila kitu. Sinza umepoteza, haina muonekano. Sisi kama wafanyabiashara tumesimama hapa leo, kile chetu sisi ni kupaza sauti, aje mkuu wa wilaya atoe tamko kama jinsi ambavyo ametoa tamko. Maana awali ya yote mazingira ya biashara kwa ni mabovu, imekuja serikali, tumekaa, tumezungumza, tumekubali tufanye maboresho. Wamefanya maboresho pale, mwezi haujaisha, wametia hela 139 pale. Na kwa bahati nzuri mimi ni mjumbe wa kamati ya ujenzi pale. 139 milioni, si ndio? Mwezi haujaisha, wanataka bomoe pale waweke dati pale. Hawa raia watakula wapi hawa?
Ndipo mkuu wa wilaya ya Ubungo Hashim Komba akafika na kuuliza taarifa hizo wamezitoa wapi, nani kawaambia, lakini hakukuwa na majibu baada ya kiongozi wa wafanyabiashara hao akionekana tu akigwayagwaya.
Baada ya kutuambia swala hili lipo na liko kwenye vikao, sisi tukatafuta njia gani tutumie ili tuweze kuwapata viongozi tuje tuongee nao watudhihirishie hili lipo ama halipo.
Mbinu mlioitumia kuwapata viongozi ni ipi?
Ni hii mkusanyiko tulionao Yeah.
leo? Ndio utaratibu. Yaani kwa sababu hapa nataka niwaulize maswali ili nikianza kusema ninyi wenyewe muone namna ambavyo mmekosea. Wewe kwa kiwango ambacho upo karibu na mkuu wa wilaya, unashindwa kumtafuta mkuu wa wilaya?
Unajua kuna kitu Naweza Niko karibu naye.
Ajibu tu swali. Upo karibu na mkuu wa wilaya, haupo karibu na mkuu wa wilaya? Wafanyabiashara wa hapa wapo karibu na mkuu wa wilaya, hawapo karibu na mkuu wa wilaya?
Wapo karibu naye.
Kulikuwa kuna ugumu gani mpaka utumie mbinu ya kusema unafunga barabara? Umeona namna ulivyo? Simu 2000 oye! Simu 2000 oye!
Sasa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Hashim Komba anatoa angalizo na kuwahakikishia wafanyabiashara hao waache maneno ya kuambiwa na wafuatilie katika nyanja mbalimbali kwa viongozi mbalimbali wa serikali kuliko kukimbilia kuandamana, kitu ambacho ni hatari. Mkuu wa wilaya akielezea kiundani zaidi juu ya taarifa hizo za uongo na kuwapa mwelekeo mpya kwa soko hilo ambalo serikali inatoa fedha ili liendelee kuboreka.
Na kama unasema una taharuki, jengeni utamaduni wa kufuatilia kwa mujibu wa sheria na taratibu. Mlikuwa mna uwezo, kama mmekaa ngazi ya mtaa hamjapata majibu sahihi, maanake unakwenda ngazi ya kata. Ngazi ya kata hujapata majibu sahihi, unakwenda ngazi ya mkurugenzi. Kwa mkurugenzi hujapata majibu sahihi, unakwenda kwa mkuu wa wilaya. Sasa kitendo cha habari tu mnaitoa huko, nimeuliza hapa, mkurugenzi kaja? Hapana. Afisa biashara amesema hapana. Meneja wa soko amesema hapana. Mnaanza moja kwa moja kuchukua hatua na kufunga barabara na kuwaadhibu watumiaji wengine wa barabara. Jambo hili sio sahihi hata kidogo, na halipaswi kurudiwa tena, halipaswi kurudiwa tena. Wanaofanya hayo wanafanya kwa maslahi yao binafsi. Na nisikitike zaidi, Jana kama ninavyosema hapa, mimi nina marafiki. Jana usiku baadhi ya watu wachache ambao walikuwa wanaandaa hii taharuki walinipigia simu wakaniambia kiongozi fulani anaandaa mgomo na maandamano. Nikamwambia kuna nini kimetokea? Anasema soko linachukuliwa. Linachukuliwa na nani? Sasa linachukuliwa na DART. Nani amesema? Tunasikia tu. Kwa nani? Hatujui. Diwani amesema hapana. Mwenyekiti amesema hapana. Mkurugenzi hapana.
Hiyo ndo hali ilivyokuwa leo pale katika soko la simu 2000 ama mawasiliano iliyopo manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Mimi ripota wako naitwa Juma Idi. Tembelea pia katika mitandao yetu ya kijamii ya TikTok, Twitter pamoja na Instagram PMTV TZ. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.